No.
No.
Kijana, venye nilichapwa siwezi haiwezi rudiwa tena.
Hiyo
No.
Toke. Hapana.
Toke.
Huwezi sema anamezanga.
Hai.
Nilikwambia mambo ya kuwekelea mtu wacha.
Kulingana na venye nakujibu. Ah, si, okay.
Wacha.
Lakini
Wewe Rachel, results zako ni gani?
Wewe
Mimi najijua.
Huwezi wekelea mtu kusema.
Si kila mtu alienda kivyake.
Lakini kuna venye unapigana na hiyo mpaka nikasidwa eh. Yaani fadhili nakwambia kuna ukimwi.
Sasa wewe ndio uko nayo. Yeah.
Kasichana kadogo.
Kasichana ni kasichana, wewe ndio kasichana.
Wewe hujakosa ukimwi walai. Venye nakuona hivyo hujaikosa.
Sasa wewe ndio uko nayo.
Okay, Rachel, wewe results zako zilitokea aje?
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Si ameshtuka kwa sababu amekuona.
Sikuwa nimekutarajia.
Rachel, hebu kaa chini.
Most of time ukikuja
If kama kuna kitu mbaya
Amekuona.
hapa
hapo anafanya
Rachel, kwa nini
tunapigaga simu.
angekuwa anashtuka.
unawashwa? Si ungekaa chini tuongee.
Siashwi, lakini unajua kitu huyu anajaribu kuonyeshana. Tuko na rafiki na baba yangu na anataka kufinyilia ni ukweli na ni ukweli ni ukweli. Lakini akiulizwa
Si juu vile ulikuwa una act like hata wewe tu utajijazia there's some kuna kitu ina happen, ni ile tu dots hazijai, but there's something.
naona tu ni maybe basi mimi sina ubaya.
Rachel, hebu kaa chini please.
Hmm? Leo hatutaki vita.
Inaweza kuwa ni mimi sisikii vizuri. Hata hakuna mahali kuna vita.
Hatutaki vita leo, tunataka amani.
Rachel, hebu usipigane.
Siwezi
Usijaribu kunipiga.
Please.
na kuheshimu samani lakini mtandiko.
Can you sit down? Can you sit down and talk? Najua uko na hasira, hebu kaa chini please.
Basi tafadhali. Naomba tuongee ukweli.
Na si ni ukweli ama?
Usinibebese mizigo yenye sio zangu.
Ebu ebu usiniguse.
Hebu kaa chini Rachel. Ah ah Rachel.
Kweli mimi nilikuwa na
Ah ah Rachel, wachana eh.
Unajua?
Wachana eh Rachel.
Nataka ongee ukweli, wacha
Ah ah wachana eh Rachel.
Recho.
ongee ukweli.
Baba Mwangi wachana eh.
Recho.
Wachana eh Rachel.
Nitasema ukweli
Recho, niache.
Wachana eh.
nitamaliza
Rachel wachana eh.
Nani anakupiganisha na Recho, niache.
Rachel wachana eh. Ah ah wachana eh. Hebu wachana eh.
Hebu kaa chini.
Kaa chini mama.
Basi ongea kama mtu mzima na ongea ukweli.
Unajua kuna kitu kimoja,
Ongea kama mtu mzima.
Eh?
Masema ni mama mzima, acha kuongea kama mtoto.
kuna kitu kimoja, kuna kitu kimoja. Yes, aliongea akatoa hii maneno yote na alipotoa ajui ni nini kimeendelea, ajui ni nini kinaendelea eh?
I know you're in pain. Mm? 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 You speak the things that you know.
Na kama pia angejua ni nini kinaendelea, labda tungejua hata kutoka kwake ni nini, mbona alikuwa anafikiria haya mambo.
Hakuna kitu baya kama
Unaona? Juu sasa hajajua ni nini. Kama angejua ni kwa nini ameambiwa kuja hapa ili ujue ukweli wa mambo eh? Ujue ukweli wa mambo kwamba wewe ulidhania, wewe ulifikiria, lakini kumbe kuna mambo ingine ambayo alikuwa amefanya nini, yamepangwa.
I know you're in pain. Mm?
unaona kwa nini naumwa? Madhe ananisukumia edo udanganyane hivi. Naye Masena ndio umekazana hivi. Ama wameongea na madhe, amepanga na madhe. Mimi siwezi elewa.
Ah, huyu anaweza kuwa amepanga na madhi akapanga nini?
Mimi sijui juu sasa mimi kama vitu zinisema hapa niliropoka ukweli nilisema, lakini zote ni kutoka kwa madhe.
Ni madhi alikuambia useme hizo vitu zote.
Mimi nilisukumiwa.
Na tukatai.
Akanithreaten.
Huyu nataka aongee kitu yenye ako sure about.
Eh, naongea kitu yenye iko sure. Mimi niliongea zote za uongo. Sasa nani anataka ongea ukweli wake ama uongo wake?
Wewe mambo zako kama ni za ukweli, ongea mambo zenye unajua. Ni ukweli ama ni uongo?
Okay, mimi namwambia ni ukweli. Juu
Ni ukweli nini?
Acha tusikie, acha tusikie.
ni mara ngapi nimekukuta huku ukitoka unashtuka. Like ni kama kuna kitu ulikuwa unafanya weird au ku expected kuna mtu ataingia.
Kwa room ya babangu nasaidia. Tunaelewana?
Mi sikatai ni baba yako.
Huu ni baba yangu. Na huku kwetu hakuna mpaka. Nasaidia kila mahali nikitaka. Juu ni kwetu. Mimi ndio mtoto hapa peke yangu.
Unajua,
Najisikia kukaa na baba yangu na mama yangu penye nataka. Na sio utakuja kunifunza venye nitakaa na wazazi wangu.
Kuna mtu amekufunza kama
Kama unawashwa, enda ukakae na baba yako venye unataka, hakuna mtu atasikia uchungu.
unajua Rachel,
usini.
No.
Rachel,
Mbona inakuuma, like mbona
No, hakuna mtu anafaa.
ngoja kidogo, hebu
inakuuma?
Mimi ni umi
Mbona
ngoja kidogo,
na
inakuuma?
Ah,
hebu ngoja
Hebu
usikae
kidogo, kaa chini,
sina ubaya. Leo nimekaa sana chini.
kama si ukweli mbona inakuuma basi?
usifanye nikasirike. Sawa sawa, hebu tulia, hebu tulia.
Fadhi. Mi unajua kitu inaniuma ni nini?
Kuna kitu kimoja,
Juu uko na uchungu ukiniona niko free na baba yako.
Nini? Mi sitaki
Na ona uko na baba yako sijui mbona uko free na yeye.
hebu kaa chini. Najua hata wewe najua umekasirika, na nimesema hapa ni mimi nitakuwa ni mimi nitasema.
Mimi sina ubaya baba. Okay, nimekaa chini
Kaa chini,
kaa chini Rachel.
sana.
kaa chini,
Nimekaa chini sana.
kama
Nataka sisi migusi
kaa chini.
si
Mimi
miguu.
ukweli haifai eti kama
angalia, hebu kwanza mimi ndio ninasema na hapa utaishi venye nimesema.
Na kuheshimu.
So na lazima usikie ninasema namna gani.
Na ndio maana ukiongea na nyamaza.
Nikisema hapa huyu atakaa, atakaa. Hakuna mtu atamtoa hapa. Lakini pia lazima ajue ukweli.
Mi hata
Asifikirie, unajua hata ajui ama namna gani Samaritan.
Ni kweli?
Ajui huyo ndio alikuita. Alafu akafanya nini?
Ndio niliuliza Sama, nimwambie ukweli.
Alafu ndio na mimi nitoe uamuzi wangu.
Juu niliropoka vitu niliambiwa na Madhe niseme hapa nidanganyane. Juu Madhe
Aone.
sasa mimi nimeitwa nikuje.
aliona, sikiliza hapa. Madhe aliona venye umepewa ugali, nini vitu zote zinaenda kwa, nikamwambia lazima uwekele baba yako uko na mimba yake na umetoa, ndio tuje ati ni protect. Hivi vita yote napigwa ni ya Madhe.
Okay, sawa, mi sawa ni ya madhi. Kila mimi
Alafu sasa yeye pia sasa naona unataka kujaribu kunibebesa mzigo.
si ati nakubebesha mzigo.
Ah, unanibebesa mizigo yenye sio.
Mi nakubebesha mzigo gani?
Kwa nini unanifanyaga hivi kwa nini?
Mi nimekufanyia nini? One thing, okay, pia mimi naweza jaza hiyo suspension ulikuwa nayo.
So haukuwa na proof it was that.
Yeah, but sasa ni ile unakuta mtu thank you, si ndio?
Kujijazia, hakuna kitu kibaya kama uangalie mtu hivi ujijazia.
Na mimi nikakuelezea mzuri. Si nilikuelezea mzuri?
Eh? Na kitu yenye unajijazia ni kitu
Yeah, na plus
Nikakwambia.
inaweza leta shida kwa boma.
sasa hiyo
Nikakwambia mambo hayo, hawa watu ni kama wamefanya nini sasa imejitokeza. Si ati nimepanga na yeye. Unajua unaweza fikiria labda nimepanga na yeye. Na Samaritan, siwezi panga hii kitu na hii mambo
Mimi nimeona niongee ukweli yangu. Juu nilisukuma niongee mimi niwekelee fadhe hivi na hivi na hiyo yote ati ni juu yako.
na hii mambo yote
Utachukua ati mali yetu yote. Mimi nikaambiwa ni
na hii mambo
sasa
tutaenda kwa
yote.
si mwenye mali ndio huyu.
sisi nini?
Yeye
Si sasa
Sasa
ndiye ako na willingly ya kutoa wapi na wapi.
umepewa sikiliza. Hii story yote ni kutokana na madhe. Niliambiwa venye umepewa gari utapewa vitu zote. Mimi na madhe tupo kwa barabara sasa nikaambiwa lazima useme ile miba ilikuwa siku ni ya fadhe. Sasa mimi nani huyo?
Si pia yako na mali yake. Si madhe pia yako na yake.
Alinionyesha hizo vitu zote utapewa zote, afu mimi na yeye tufukuswe. Ati juu fadhe anaonekana anakupenda sana. Sasa kanionyesha ukijua kwanza ukumbuke ndio mtoto wa hapa. Mwakini kama wametokana fadhe. Sasa wewe venye kunaelekea Masi amechukua nini yetu yote. Sasa lazima sasa mimi nilikuwa naonyesha tuna protect vitu. Lazima ufanye useme hivi na hivi na hivi na akanikoma.
I came here for that.
Mimi sikuwa na option. So okay, najua huyu ile kitu inafanya kazane kusema hivyo.
Listen, listen. Rachel, nataka unisikize. Can you listen to me? Can you listen to me, Rachel? Kitu yenye imefanya mimi nikakuja hapa na huyu, kitu ilifanya nikakuja na wewe Mercy.
Isiwe ni mimi naongea.
It's because of one thing. Kuambia. We just need peace of mind, na kama hatupati peace of mind here, we are not going to sort things. Na already mimi niko na swali moja kwako, Baba Mwangi.
Yes.
Have you forgiven her? Because hatuwezi ishi kusumbuania the same thing. Hatuwezi ongelelea the same thing here.
Mimi kwa kusema kweli nimejua kwamba
Suzi, karibu.
Sasa kama kuna mtu sitaki kuona huko kwetu ni wewe.
kaa chini.
Awacha, wacha.
Hapana.
Kaa
Rachel,
Recho, nini nimefanya?
chini. Ni nini? Ni mgeni ameingia tu saa hii.
Hapana.
Saa hii tu mgeni ameingia alafu unaanza ni nini mbaya?
Recho, ni nini nimefanya?
Ni nini mbaya?
Suzi, kuja ukae hapa. Kuja.
Kaa chini. Ni nini mbaya?
Huko kwetu hapana. Na hata kwanza kukaa na
Kwa nini?
Tuachane.
Masi anaropoka vitu hata sieleweki.
Ah.
Kwa nini nafunza mtoto wetu vitu baya? Masi
Masi nimefunza Masi
Ah. Ngoja.
hapana.
kulala na baba yako.
Ah, kaa chini, kaa chini.
Sama, hiyo ndio kitu ulikuwa unaniitia hapa.
Usitukosee heshima.
Hapana, kuja
Ona sasa ana hata anatukosea heshima.
Kaa chini, kaa chini. Sasa hebu
Wewe nani amekwambia yeye Suzy amenifunza nini?
Najua wewe nakujua miaka
tumesema hivi.
Umejua nini?
ngapi?
Umejua nini?
Tumesema hivi.
Hebu kaa chini.
Nakujua miaka ngapi wewe?
Yes, Suzy amenifunza nini?
Kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Tumesema hapa tunataka amani.
Huyu msichana aende.
Yeah, ye makosa yake iko wapi?
Naomba aende kwa heshima.
Karibu.
Najua.
Makosa yake iko wapi?
Karibu.
Kama anitaki hapa mimi si huku niko on authority.
Okay, ni nini uko na baya na yeye?
Lakini
Kwa nini uko na baya?
Tangu ukana huwa anaropoka mambo yote sieleweki. Hii shida yote naona ni kama ni yake.
Na yeye na Suzi nakujia wapi?
Ye,
Ule tu amepea huyu place ya kukaa.
Ah, hapana. Kuna vitu wanaongelea wanachora chora na hapa wakuje. Sasa unasikia venye huwa anakazana hata unajaribu kumexplainia hataki kusikia.
No. No, nani aliita huyu?
Ni mimi.
Ni wewe. Na akakuja kwa
mi nakazana
Lakini mimi sikuita
heshima.
kusema si yeye
huyu.
Mimi
aliconfess
Kwa heshima.
nimemwambia kuja badala ya kukaa kwa gari, nimemtext tu sasa nikamwambia akuje badala ya kukaa kwa gari sana.
ulisema ulienda.
Akuje tuone au amekuwa akisukuma hii kesi kutoka day one na she's the one mwenye aliunveil mambo za nini.
Shida iko wapi? Kama wanaishi na huyu na mimi ninajua hivyo. Ha?
Recho, kwani uko na shida na mimi?
Kuna tabia imefunza huyu, tabia sio mzuri.
Tabia gani
Tabia gani?
Gani?
kumfunza?
Najua mimi si mwenda wazimu, najua kenye nasema.
Gani? Unajua nini tabia gani hiyo?
Recho,
Kwa heshima.
ni vitu gani zenye
Unajua
Hautawahi niona kwenyu, nisikuone kwetu tafadhali.
nimefunza Masi?
Kwa heshima tu.
Sama, kama mimi anitaka huku mimi siwezi jiforce.
mbona unafukuza watu? Mbona unafukuza wageni?
Basi toka basi.
Mbona unafukuza wageni?
Najua kenye najua.
Nini unajua
Ni nini unajua kuhusu yeye na
Unajua nini hiyo?
ambao tuambii?
yeye?
Ndiye ameharibu akili.
Ni nini?
Ameniharibu wapi?
Umemharibu namna gani?
Nimemharibu aje?
Suzi, toka tu.
Ameniharibu na nini?
Unajua isiwe unapiga kelele kama mama yako hapa.
Sama, kama hizi ndio vitu ulikuwa unaniitia hapa.
Ah, mimi nimekutext tu uache kukaa kwa gari, enda tu.
Wacha nikae tu kwa gari, lakini huyo hata ni accuse vitu zenye sijafanya.
Kaa huko. Kaa tu huko. Ati ni nini amekufanyia?
Hebu tu aende nipate amani.
Okay, ameenda. Wacha aende basi.
Sasa yeye ananiharibu akili na nini?
Masi.
Ni kuishi na
Ongea maneno yako ya mwisho ya ukweli ama pia utoke nje.
Natoka hapa ni kwangu.
Ni kwako.
Yeah.
Na simu baba yangu sitaki nikujibu sana. Kwa heshima ya father.
Hapa sitoki unless yeye aniambie
Rachel.
Okay, in
Rachel.
nitoke.
short way, mimi na baba yangu tunalala pamoja. Nalala na baba yangu.
Huyu hana uhakika.
No.
Hana uhakika.
Anajaribu kuonyeshana ukweli, ati natoka kwa bedroom yako nikuwe na uoga.
Na sasa wewe unaendaga kwa room yake?
Nimekwambia ni baba yangu. Tunaelewana? Naweza enda nikitaka. Huku ni kwetu, mimi ndio mtoto huku wa kipekee. Kumbuka mimi ni mtoto wa kipekee kwa hii boma yetu. Na ni understand. Naweza join na baba yangu.
Na lazima
Na Victor kwa
Huyu umemlokota huku ukamleta.
uelewe.
mtoto ni wake. So wewe
Mimi ndio first born ya daddy.
Unajua we can't sit here and talk about the same thing.
ukiniambia
Mi nilikuja hapa sababu uliniita Rachel and you're already forgiven. See your father has
Unajua,
Mimi hata haja yangu kubwa
forgiven.
there is one thing.
ilikuwa tuongee tu na father, hata sijui ni nini tunaargue na watu wengine.
Rachel, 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 Rachel.
Mwenye nilikuwa nimekosea ni father. Bado nilikuwa nimekosea peke yako.
Hebu sikiza hapa.
Sijui hata tunaargue nini by the way.
Ni sawa sawa, ulikuwa umenikosea na umemwambia umefanya mzuri sana, umeita Samaritan.
Sama mtu nilikosea ni baba yangu. Unaona? Na mimi naye mtu alinikosea ni mama.
Utanyamaza niongee? Utanyamaza niongee? Umefanya mzuri sana, umeita Samaritan. Ulishindwa na kunielezea that wewe na mama yako mlikuwa nini? Mlikuwa na njama. Ndio huyu kwa sababu naogopa nani? Huyu ataenda na mali yote. Na mimi nimesema hapa kama ni kuishi ni venye ninataka, ni venye ninataka. Sijui kama unanielewa Masi.
Yes.
Eh? Na venye ninataka, eh? Baada ya yale mambo yote yalitokea. Eh? Baada ya mambo yote nimesikia. Ningependa kabla sijarudi. Kwa sababu nataka kama vile Samaritan amesema hapa ni amani. Nataka hii maneno itoke na huko nje. Nataka ibaki wapi? Na tuitatulia wapi? Hapa. Hmm? Jana kuna vitu tulifanya fanya hapa na results kutoka mzuri. Mimi nataka eh? Eh? Kwa sababu nataka uishi hapa. Mimi nilipotoka hapa nilienda hospitali. Eh? Na ninajijua. Nataka nawe pia kama unajua uniambie results zako.
Hata mimi najijua. Kwa kujijua najijua.
Kila mtu alisema sijui anaenda, kila mtu akaenda kivyake. Nataka uniambie eh?
Mimi najielewa.
Your status.
Sorry.
Juu ndio nijue kabisa kabisa unakaa wapi? Unakaa hapa. So mi nataka tu kujua your status. Na wewe sitaki kelele na nani? Ujue mimi ndio ninasema. Vile nitaamua itakuwa ni hivyo. Ndio amani iwe.
Nyie wote mlienda test.
Na hata mama yake wakija ataniambia. Kila mtu nataka anionyeshe results zake hapa. Eh?
Tulienda test.
So Mama Victor, eh?
Nilitestiwa bibi yangu.
Ningependa nijue status.
Mi najijua eti. City. Plus mbona status zangu zina it's supposed kuwa private thing.
Unajua ni mimi ninaishi sasa, nataka niishi na wewe. So ningependa nijue status. Ndio nifanye sasa uamuzi wangu wa mwisho.
Sasa status na uamuzi natokea wapi?
Si ndio nataka tu kujua status. Si ulienda ama hukuenda hospitali?
Hata kama nilienda, sikatai nilienda, lakini si hiyo ina suppose kuwa wewe si hujasema status yako ni gani?
No, mimi kwanza ndio nimekuuliza.
Mimi okay, wewe niambie kwanza yako ni.
Eh? Na siwezi anza tu kuropoka nimesema na nimekuambia kama sasa ni kuishi. Mimi ndio nitafanya nini? Uamuzi utatoka hapo. Na ndio maana lazima nijue.
Sasa uamuzi na status inaingiliana wapi? Hiyo ni vitu mbili different.
Si vitu mbili different.
Si ndio?
Ah ah, sio vitu mbili different.
Hizo ni mbili different.
Very important to me.
Important but ni different.
Rachel, ulienda test.
Very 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 important. It is very very important.
Mimi nilienda,
Nijue,
Status yangu mi najijua.
najijua.
nijue your status.
Me know myself.
Mimi nilitestiwa.
So
Lakini hiyo ni siri yangu.
unless wewe utuambie yako.
Sasa nimekuuliza na wewe unaniambia nikuambie. Na mimi ndio sasa nataka nifanye uamuzi. Ndio nijue. Hakuna mtu ambaye hatanyosha status yake hapa. Hmm? Juu sasa sitaki mambo ya kusikia ati oh hivi na hivi na hivi ama suspicions, no.
Sasa status za nini?
Everything iwekelewe kwa meza. So ndio nimesema kama ni kuishi utawekelea kwa meza yako, na hata mama Mwangi akija na yeye pia atawekelea wapi?
Wewe acha tu ikuwe siri ya kila mtu.
Atawekelea hapa.
Acha hiyo ikuwe siri ya kila mtu. Kama hiyo ndio itafanya ufanye sijui decision, Acha ikuwe tu siri ya kila mtu basi. Ama wewe uniambie kwanza yako basi ndio mimi nikwambie yangu.
Sasa mbona tunavurutana? Kama hujaenda uniambie hujaenda. Kama hukuenda uniambie.
Nilienda. Kuenda nilienda.
Yes, ndio hiyo tu ndio nakuuliza.
Were you tested?
Yes.
Uniambie what is your status?
Sasa status yangu nakwambia ya.
Ndio nataka nijue.
Alafu
Ndio sasa uamuzi sasa niweze kufanya mzuri. Taishi namna gani?
kama ni kama hatungeenda ungefanya uamuzi.
Ndio.
Si kama hatungeenda bado uamuzi ungefanya.
Unajua kuna mambo ingine kama haijatokea huwezi fanya nini? Hauwezi ukafanya nini?
Fanya nini?
Hauwezi ukafikiria mambo ingine. Lakini mambo ikishaanza kujitokezea sasa ndio sasa inakuanga oh,
Mambo gani inajitokeza? Wewe sasa sema ni excuses.
Mimi hapa kuna kitu naona.
hakuna.
Hata hapo Kisido kibishana, huyu anajua vile yako. Huenda akawa ako na ukimwi.
No,
Ukimwi ulinipa ukimwi.
Huyu ako na ukimwi.
Ulinipea hiyo ukimwi.
huwezi semea mtu. Huwezi semea mtu.
Wewe hata ndio unaonekana uko nayo.
Huwezi semea mtu.
Ui guy, huyu ako na ukimwi.
Wewe ndio uko nayo.
Huwezi semea mtu. Hata wewe hujaniambia yako.
Eh.
Ngojea. Unasikia venye nakazana?
Wewe umeniambia yako.
Ngojea mfano.
Wewe umeniambia, umenionyesha yako.
Ukimwambia anakuambia hata kulingana vile napigana na bila jijua.
Umenionyesha yako. Umenionyesha yako.
Si kila mtu basi ekelee results zake hapa. Si kila
Mimi
Umenionyesha yako.
mtu alienda test.
najijua. Lakini sasa huyu kulingana venye anaongea, ai basi si tuambie tu kweli.
Niwaambie ukweli gani? Ukweli si ninajijua.
Sema kwa anamezaga dawa hata maybe.
Huwezi sema anamezanga na nilikwambia
Ai.
Wewe ndio
Kulingana na venye nakujibu.
mambo ya kuwekelea mtu acha.
unazimeza.
Ah, si, okay.
Wacha.
Wewe Rachel, results zako ni gani?
Wewe ndio unazimeza.
Mimi najijua.
Huwezi wekelea mtu na kusema.
Si kila mtu alienda kivyake.
Lakini kuna venye unapigana na hiyo mpaka nikasidwa eh. Yaani fadhili nakwambia kuna ukimwi.
Sasa wewe ndio uko nayo. Yeah.
Kasichana kadogo.
Kasichana ni kasichana, wewe ndio kasichana.
Wewe hujakosa ukimwi walai. Venye nakuona hivyo hujaikosa.
Sasa wewe ndio uko nayo.
Okay, Rachel, wewe results zako zilitokea aje?
Eh.
Ah, mimi najijua.
Because kila mtu anafaa kuwekelea results zake. Si Baba Mwangi ameuliza story ya results.
Mimi najijua vizuri kabisa.
You should also put your results. Kama unauliza kuhusu results zake, wewe pia umwambie results zako pia.
Unajijua na nini? Yeye niambie kwanza yake nimwambie yangu. Kwanza hata I think status inafaa kuwa privacy ya kila mtu. Si kila mtu anafaa kujua.
Mwangi, Baba Mwangi, unaweza onyeshana nini results zako wewe?
Nimesema wanionyeshe kwa sababu nimefikiria maneno mingi sana ndio nikuje niamue, lazima kila mtu sasa anionyeshe. Ndio nijue hapa tutaishi namna gani.
Sasa uamuzi.
Mimi nilienda na ninajijua sasa.
Mimi
So
Sasa ikuwe hivyo kila mtu anajijua.
najijua. Sasa mimi najijua.
Ufanye uamuzi yako basi.
Mimi najijua vizuri sana.
Rachel, kwa nini una judge ukisema huyu ako na ukimwi? Do you know that is a bad statement?
Hata hatukuenda na yeye.
Amepigana. Yeah? Yaani nasikia dadi anamwambia hivi na yaani ako na kaukali akijibu mpaka nikasidu. Ni kama vile umewahi ekelewa kitu ama kitu ya ukweli kiambiwa, unajua kuna kaukweli.
Wewe mbona wewe?
Wewe kwa nini huwezi sema zako?
Eh.
Unajua sio mimi anauliza, nauliza Masi.
Baba Mwangi, unataka kujua results za nani na nani?
nimesema za kila mtu zitawekelewa hapa.
Acha kwanza ziwe za bibi yake kwanza. Juu Masi sasa unajua ni bibi yake. Siambie dadi risoti zako yake.
Results zangu mimi hakuna mtu naambia results zangu. Nyinyi jueni najijua. Story imeisha. Mimi kama aanze wa kwanza kuwekelea, tuwekelee wengine.
Okay, pia mimi najijua. Kaende kaende.
Acha niseme hivi.
Basi kaende kaende.
Kila mtu anajijua.
Basi.
Eh? Lakini ni kama nitawasimamia wote niwapeleke hospitali. Na nisimamie kila kitu.
Sasa hata ndio umeongea sasa. Hata mimi nikauliza unasata sama.
Nisimamie kila kitu.
Sasa hapa sasa ni ile unasikianga. Chumvi ni mingi, chumvi si mingi. Na kuliko hiyo. Acha sasa hivyo Fadhi anasema. Sisi tuende sote. Na zote uangalie. Nianzie na yangu.
Unajua huwezi force mtu kupima by force.
Unajua sio kupima, ni boma.
Unajua kwa nini nataka ajue mambo ya huyu? Najua ni bibi ya Fadhi sasa lazima ajue station.
Wewe Rachel, zako zinasoma aje?
Mimi najijua.
Juu umeongea sana.
Juu wewe ni najijua, najijua, najijua.
Eh.
Wewe zako zinasoma aje? Baba Mwangi, zako zinasoma aje? Because that is the most important thing, kujua results venye zinasoma.
Eh.
Hiyo ndio ya muhimu sana. Kuweza kujua results zinasoma aje. After tumejua results ni hivyo, nothing else.
Hiyo siri yangu. Kila mtu I think wacha nisema basi nasema kila mtu ni siri yake basi.
Wacha kila mtu ikuwe siri yake basi.
Wacha ikuwe hivyo basi.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.